Tuna vitamins, tuna dawa za ndigana, tuna dawa za mapafu, tuna dawa za minyoo na dawa za kuogeshea ikiwepo Road Dip. Road Dip ni dawa nzuri ya kuua wadudu aina ya kupe, nzi, ndorobo, utitiri, viroboto na jamii ya wadudu wanaofanana kwenye mifugo yetu. Inatumika kuogeshea kwenye ng'ombe, mbuzi, kondoo na wanyama mbalimbali ikiwepo mbwa. Ndio. Tuna baadhi ya dawa za kuku ikiwepo Colium, ili colistin na ampicillin, ni nzuri kwa typhoid ya kuku. Tuna Penistrip, dawa ya vidonda. Penrol, inaitwa Penrol, inatibu vidonda kwa mifugo wote.
Kwa majina naitwa Kefania Chunga, ni mtaalamu kutoka Silverland Tanzania Limited. Sisi tunajishirikisha na kutoa huduma na bidhaa. Bidhaa tunazozizalisha ni pamoja na vifaranga vya mayai, vifaranga vya nyama na vifaranga chotara. Pia tunatoa huduma ya kuzalisha chakula cha vifaranga hivyo kuanzia siku ya kwanza mpaka vitakapo kuja kutoga. Pia tuna huduma ya maabara ambayo tunafanya uchunguzi wa vifaranga vinavyozalishia watu na magonjwa mengine ya mifugo ikiwepo kuku wenyewe na mifugo mingine. Pia tuna wafugaji wetu wengi hawana utaalamu kuhusu ufugaji. Kwa hiyo tuna chuo ambacho kinaitwa PTC, Poultry Training Center, ambapo tunawapa elimu wafugaji namna ya kuandaa mabanda, namna ya kulisha kuku, namna ya kuchanja ili ufugaji wao uwe na tija. Asante sana.
Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye banda la Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania, moja ya wakala chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na hili ni banda la wakala ofisi iliyopo Iringa inahudumia kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Shughuli zetu kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ya mifugo kwa njia za maabara, kwa maana kwamba tuna maabara ya kisasa kabisa kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa, lakini pia tunafanya utafiti na uzalishaji wa chanjo za mifugo, na mpaka sasa hivi tuna chanjo aina 7 ambazo tunazizalisha zinazoendana na mazingira ya Kitanzania, na hii ni mifano ya chanjo ambazo sisi wenyewe tunazizalisha na wafugaji wengi wanazifahamu. Na hizi ni baadhi ya nyenzo tunazozitumia katika shughuli zetu za utafiti na uchunguzi wa magonjwa ya mifugo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tunafanya weupe wa maabara ambao wanatumika kwa ajili ya utafiti, mafunzo hata na urembo. Karibu sana.
Wanahitaji chanjo, kupewa dawa minyoo, lakini na huduma za upasuaji tangia juzi. Mfano hapa kuna mbwa ameletwa kwa ajili ya upasuaji wa kizazi ili kuweza kufanyiwa operation. Hapo nyuma kuna paka na mwenyewe anafanyia huduma hiyo hiyo ya upasuaji. Kuna mwingine kule ofisini, kuna mnyama mwenyewe na yeye anafanyia operation, ana kansa ya kizazi. Hatujamweka hapa kwa sababu hatuna nyumba ya kuweka. Otherwise na yeye angekuwa hapa. Karibuni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, karibu sana. Hapa ni banda la Ashish Life Science. Ashish Life Science ni kampuni ya inayozalisha dawa za mifugo yenye makao yake makuu nchini India. Imeingia nchini mwaka 2022, lakini pia kiwanda kiko nchini India, lakini na viwanda vingine na ina matawi mengine nchi mbalimbali.
Hizi zote ni bidhaa za mifugo na ndege na wanyama wengine. Lakini pia Ashish imejikita zaidi kuwahudumia wafugaji. Tunao madaktari takriban watano katika kanda zote hapa Tanzania, na madaktari kazi yao ni kutoa huduma, kutembea mashambani na kufanya semina kwa wafugaji. Lakini kikubwa zaidi, Ashish imejitofautisha na makampuni mengine. Imekuja na hii application ambayo inapatikana Play Store. Kwa hiyo mtu yote anaweza aka download na akajisajili kama ni mfugaji, mkulima na mtaalamu. Kwa hiyo kwenye application hii mfugaji ataona bidhaa zote hizi ikiwemo matumizi ya dawa, bei yake, na anaweza akaweka oda. Lakini pia kwenye application hii kuna community group ambayo wataalamu wanatatua changamoto za wafugaji mbalimbali. Lakini pia kwenye application hii mfugaji anaweza akatoa dukuduku lake au changamoto yake na ikatatuliwa na madaktari walioko nchi nzima, lakini na nje ya nchi pia. Asanteni sana, karibu.
Karibu ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina naitwa Dr. Said Lusewa kutoka Link Agrovet Tanzania Limited. Hii ni kampuni ya Tanzania inayojihusisha na uingizaji na usambazaji wa dawa na supplement mbalimbali za mifugo Tanzania. Ni kampuni ya vijana wa Tanzania. Tunajihusisha na product mbalimbali, kwa dawa za mifugo mikubwa kama ng'ombe, dawa za mifugo midogo kama kuku na dawa za pet animals, kwa mfano mbwa na paka. Asante.
Karibu mgeni rasmi, hapa ni banda la Uras Tanzania, lakini ni shirika la Kimarekani na makao yetu makuu yako Arusha, lakini pia tumesambaa mikoa mbalimbali ikiwemo Mbeya, Iringa na tunafanya huduma karibia Tanzania nzima. Na pia tunajihusisha na swala la upandishaji wa mbegu bora za wanyama hasa kwa ng'ombe. Tuna mbegu tofauti, lakini pia vimeambatana na vifaa, tunasambaza vifaa sehemu yoyote jumla, yani ni kila kitu kinachohusiana na upandikishaji. Kwa hiyo kuanzia vipimo, kuanzia homoni, vifaa vyenyewe na huduma kwa ujumla hata kwa mfugaji mmoja mmoja. Karibu sana.
Asante sana. Karibu sana mgeni rasmi katika banda la Afrifarm. Afrifarm ni kampuni katika kampuni za ASAS na sisi tumejibrand kama one stop center kwamba ukija Afrifarm utapata vitu vyote vinavyohusiana na mifugo kuanzia kwenye vifaa, chanjo, madawa, vyakula, kila kitu ambacho utakihitaji kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, tusimame tuweze kumpokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante, naomba tuketi. Karibu burudani. Tafadhali wimbo mmoja burudani, karibu.
Ah, njoo njoo njoo. Njoo njoo. Njoo njoo njoo. Wewe umepeleka mifugo yako kupata chanjo? Au nikasema kwa mkuu wa mkoa, umepeleka mifugo yako?
Sasa mimi mifugo naipeleka kufanya nini?
Umepeleka kupata chanjo, mbwa umepeleka?
Kufanya, isikiliza nikueleze bwana, tuhubiri.
Sema haraka haraka, mbwa umepeleka, ng'ombe umepeleka?
Nimepeleka.
Umepeleka? Ah, bahati yako. Nikaenda kusema kwa mkuu wa mkoa hapo. Cha nyumba. Cha nyumba ngawe vano cha nyumba. Uma nyumba nikawe vano cha nyumba sema kweli mie.
Uma nyumba ngalole vanu cha
Uma nyumba nikawe banyonyi masima kukolimie.
Aye, iye, omanyumba ngalole vanu.
Ngondo wanjira ngondo. Ngondo wanjira ngondo, wanjira ngondo. Wanjira ngondo. Wangondo wanjira ngondo. Ngondo wanjira ngondo, wanjira ngondo. Wanjira ngondo. Twende. Twende. Wangondo wanjira ngondo. Ngondo wanjira ngondo, Ngondo wanjira ngondo. Ngondo wasani ngondo, Twende. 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 Mifugo we. Hey. Kokwa we. Mifugo we. Mifugo.
Asante sana, makofi kwao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, Makamu Mwenyekiti wa TVA Taifa, Mkurugenzi wa Huduma za Mifugo, meza kuu na viongozi mbalimbali na madaktari bingwa, habari za asubuhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tupo katika viwanja hivi ambapo leo ni siku ya madaktari, siku ya madaktari wa wanyama duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kupoteza muda sasa ninaomba nimkaribishe katibu wa TVA kwa ajili ya utambulisho. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni wetu rasmi leo siku ya madaktari wa wanyama duniani, waheshimiwa viongozi meza kuu, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vetenari Tanzania, msajili wa baraza, mganga mkuu wa mifugo Tanzania, viongozi wengine mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu langu ni kuwatambulisha wadau mbalimbali ambao tuko mahali hapa na viongozi ambao tunashiriki katika zoezi hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu wa kwanza ambaye naomba nimtambulishe kwako, hapa tumekutanika kama madaktari wa wanyama baadhi wa Tanzania, lakini tunaye kiranja wetu ambaye anahakikisha tunafanya vizuri kazi zetu na kulinda miiko. Naomba nimtambulishe kwako mwenyekiti wa Baraza la Vetenari Tanzania, Profesa Lugano Kusiluka, naomba tafadhali usimame alafu tupungie. Lakini pamoja naye naomba pia nimtambulishe kwako ambaye ni mwakilishi wetu wa katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo, Dr. Mwina, tafadhali. Asante. Anayefuata naomba nimtambulishe kaimu mganga mkuu wa wanyama Tanzania, Dr. Benezeth Lutege, tafadhali. Pia nimtambulishe kwako msajili wa Baraza la Vetenari Dr. Amani Kilemile, na niwatambulishe pia viongozi wengine. Tunaye kaimu warasi wa ndaki ya tiba ya wanyama na sayansi za tiba Dr. Gemeri, mwakilishi. Baada ya kutambulisha viongozi wao, naomba pia niwatambulishe sasa viongozi wa Chama cha Madaktari Tanzania ambao wako katika meza kuu. Naomba nianze na mwenyekiti wetu wa Chama cha Madaktari wa Tanzania, wa Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania, Profesa Hezron Kalimlibo, naomba usimame. Asante. Lakini pia niombe niwasimamishe kwa pamoja viongozi wote wa EXCO akiwemo makamu mwenyekiti, katibu msaidizi na viongozi wengine mlioko meza kuu. Asante. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kusanyiko hili tunaye kiongozi wa Chama cha Madaktari Wasaidizi wa Mifugo, naomba asimame. Makamu mwenyekiti wa chama cha TAVEPA, naomba usimame tafadhali kuona. Lakini pia tuna viongozi ambao ni wa kutoka hapa mkoa wa Iringa ambao ni wenyeji wetu waliotusaidia katika kuandaa shughuli hii na mpaka imefikia wakati huu. Naomba niwasimamishe kwa pamoja wawakilishi wa wakurugenzi wa manispaa ya Iringa, Kilolo, Mufindi na Iringa vijijini. Kwa pamoja naomba msimame.
Lakini pia naomba ni mtambulishe kwako mwakilishi wa mdau wetu mkubwa ambaye pia tumeshirikiana naye katika maandalizi haya kutoka Shirika la Chakula Duniani FAO. Naomba Dr. Onesele usimame. Asante. Baada ya utambulisho huo pia naomba nitambulishe wadau wetu walioshirikiana pamoja na sisi, kwa maana waliotusupport kwa namna yote ile, waliokuja kuonyesha na walioshiriki katika jukwaa hili, yaani katika shughuli hii. Tunao wadau mbalimbali, kwa mnaweza mkanyosha tu mikono wa exhibitors wetu kama wataonekana. Samahani, wako kwenye mabanda tuwaache. Mwisho naomba nitambulishe wanachama wetu sasa ambao wamefika mahali hapa, madaktari wa mifugo kwa ujumla wao ambao wengi wamekaa upande wa pili. Naomba tusimame tupunge mkono kwa pamoja ili mgeni rasmi aweze kutuona. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa nimefikia mwisho wa utambulisho, lakini mimi mwenyewe naitwa Dr. James Kawamala, ni katibu wa heshima wa Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania. Asante.
Asante sana katibu kwa utambulisho huo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninaomba sasa niweze au tuweze kupata maelezo mafupi kuhusu WVD 2024. Ninaomba nimkaribishe makamu mwenyekiti TVA Taifa, na baada ya hapo tutafuatiwa pia na kiongozi mwingine kutoka DVS. Karibu.
Asante sana MC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, waheshimiwa viongozi wote waliopo meza kuu, mwenyekiti wa madaktari wa wanyama Tanzania, madaktari wote walioko huko na wasaidizi, wadau wetu wa maendeleo ya mifugo wote waliopo, wanahabari, waburudishaji walioko hapa, mabibi na mabwana, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yangu ni machache, ni kusema neno kuhusu siku yetu ya leo ya madaktari wa wanyama. Siku hii ni ya kimataifa na imekuwa ikiadhimishwa sasa kwa takriban miongo miwili, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania huu ni mwaka wa pili tunasherehekea sikukuu ya hii ya madaktari wa wanyama duniani. Na kila mwaka maadhimisho haya huja na kauli mbiu, na mwaka huu kauli mbiu ya maadhimisho haya ni kama ilivyoonyeshwa pale. Kwa Kiingereza wanasema ni veterinarians are essential health workers. Yaani kwa Kiswahili ni kwamba madaktari wa wanyama ni watoa huduma muhimu wa afya. Kwa hiyo kwa kufuata kauli mbiu hiyo, sisi kwa Tanzania kwanza tuliamua kuja mkoa wa Iringa kuja kuamshaamsha kuhusu dhana yote kwa mapana yake ya ustawi wa wanyama. Na katika kuamshaamsha hivi tulijipanga kutoa huduma katika maeneo manne ambayo ni kutoa chanjo kwa wanyama companion animal tunaita kama mbwa na paka, lakini pia kutoa chanjo kwa livestock wale wadogo wadogo kama mbuzi na paka, sorry, mbuzi na kondoo. Lakini pia kutoa huduma za tiba mbalimbali kadri wanyama wagonjwa walivyokuwa wanapatikana, ikiwa ni pamoja na huduma za utaalamu wa tiba. Lakini hatukukomea hapo, pia tulienda zaidi kutoa elimu kwa jumuiya inayotuzunguka hapa manispaa na wilaya ya Kilolo, lakini pia kwa taifa zima kwa kutumia hizi media mbalimbali zilizopo Iringa na pia kwa taifa. Lakini pia tukajikita sisi wenyewe kufanya makongamano yetu ya ndani kwa ajili ya kukumbushana Mambo muhimu ambayo yanahusu ustawi wa wanyama. Ni jinsi gani tutaendeleza ustawi wa wanyama kule tulipo kama mmoja mmoja, lakini vile vile kama jumuiya nzima ya madaktari wa wanyama Tanzania. Kwa hiyo katika kufanya haya tumefanikiwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana kuchanja na kutoa huduma hii kwa Wanairinga. Zilikuwa ni siku chache, siku mbili na siku ya leo ya mwisho, lakini tumeona ni mwitikio mkubwa sana, na kwa umoja ule ule tumekubaliana pia kwenye vikao vyetu vya ndani kwamba amsha amsha tulioifanya Iringa hapa, basi sisi wote kwa ujumla madaktari kule tuliko tutaenda kufanya haya ili sasa sekta yetu ya wanyama iweze kucontribute kikubwa katika livelihood ya Watanzania kwa ujumla, tukianza na kama familia kwa maana ya kipato kwa wanyama wale ambao wanatumika kujenerate kipato, lakini pia kwa wanyama wale wengine wanaotumika kuimarisha ulinzi na vitu kama hivyo, basi wakawe na afya ili wakaweze kutekeleza kazi zao. Lakini cha muhimu kabisa, kwa sababu ya magonjwa, tunaongelea magonjwa haya, kama wanyama hawa wataachwa bila kupewa huduma muhimu, basi magonjwa haya yataturudia sisi, yataturudia jumuiya. Kwa hiyo itakuwa ni kikwazo cha maendeleo. Lakini pia haya tunayoyafanya yapo kwenye ilani ya chama, ile sura ya 40 inaelezea kwa kina kabisa kuhusu ustawi na afya ya wanyama, na simu ile imetubeba kwa sababu tuliotekeleza yako kule. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ile inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hayo machache nasema asanteni sana.
Asante sana, naomba nimkaribishe Dives.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Iringa Joseph Serukamba, mwenyekiti wa Chama cha Madaktari Tanzania Profesa Hezron Kamulimbo, ndugu mwenyekiti wa Baraza la Veterinari Profesa Kusiluka, mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Mhina na viongozi wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mkuu wa mkoa oye! Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotambulishwa, naitwa Dr. Benezeti Lutege, ni mkurugenzi wa huduma za mifugo, ama kwa namna nyingine mimi ndio mganga mkuu wa mifugo Tanzania. Nimefika hapa kwa ajili ya kuongea maneno machache tu kuhusiana na wataalamu wa mifugo walioko mahali hapa na mahusiano yao na serikali na mambo makubwa ambayo wameyafanya na yamekuwa ya msaada mkubwa katika nchi yetu na hali ya usalama wa chakula na hapa tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni fika kabisa kwamba wataalamu walioko hapa, madaktari wa mifugo, madaktari wa mifugo wasaidizi, wamekuwa wakifanya mambo makubwa kwa ushirikiano na serikali. Wapo waliomo kwenye ajira ya kudumu ya serikali, lakini wapo walioko katika mfumo mwingine wa sekta binafsi. Lakini kwa umoja wao tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, hasa kuhakikisha tunayadhibiti magonjwa yote ambayo yanaweza yakaleta athari kwa binadamu, lakini pia ni trade sensitive diseases. Na kwa sababu mambo ni mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaongelea maeneo mawili tu.
Hasa kwenye magonjwa yanayotoka kwa mifugo au wanyama na kuingia kwa binadamu. Wataalamu hao walioko mahali hapa wote walioko serikalini na walioko sekta binafsi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamekuwa wakifanya kazi kubwa hasa katika kusimamia kanuni za udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Mathalani mwaka huu wote tunaelewa tumekuwa na mvua nyingi, tumekuwa na mafuriko ambayo kiepidemiolojia tulitegemea kabisa ugonjwa wa homa ya bonde la ufa kutokea. Sasa ingekuwa ni jambo kubwa sana, watu wako kwenye maafa ya mafuriko, lakini wako katika ugonjwa wa homa ya bonde la ufa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa juhudi wanazozifanya wataalamu hawa na uwekezaji ambao umewekwa na serikali, tumefanikiwa kudhibiti ugonjwa huu. Pamoja na viashiria vyote, hatujaweza kupata viashiria vyovyote vya kutokea ugonjwa huu. Kwa hiyo niwapongeze wataalamu wa mifugo, wataalamu wa madaktari wa mifugo na madaktari wasaidizi na wataalamu wengine wowote waliko nchi nzima, kwamba kazi mnayoifanya inaweza isionekane kwa sababu tayari mmeshafanya kazi yenu mwanzo, mmedhibiti ugonjwa hujatokea. Kwa hiyo sasa ni vigumu watu kuona kwamba ni jambo gani limetokea, lakini tunafahamu mchango wenu ni mkubwa na serikali iko pamoja na nyinyi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Iringa na nyanda za juu kusini zote hizi ni maarufu kwa uzalishaji wa maziwa, chakula kwa binadamu, na ina contribute kwenye kuongeza ufanisi wa food security, lakini na food safety. Wataalamu hao walioko mbele yako pia wamekuwepo kwenye mashamba na maeneo mbalimbali yanayozalisha maziwa haya, wamekuwa wakiyakagua na kuhakikisha kwamba yanaingia kwenye mifumo rasmi ya Watanzania wenzetu kuyatumia yakiwa salama. Na kwa sura hiyo unaweza ukaona maambukizi ya brusela, ugonjwa wa kutupa mimba kwa lugha nyingine, umekuwa almost umetokomezwa kwenye maeneo mengi, lakini bado tunaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu wanakuwa salama zaidi katika jambo hili. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie tu kwa kusema kwamba serikali kupitia Wizara ya Mifugo tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba mahusiano kati ya serikali, wataalamu wa mifugo walio sekta binafsi wanajengewa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Na katika kuhakikisha hilo linatokea, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega amekwisha kutoa maelekezo kwamba lazima sheria na kanuni zetu tuzipitie ili kuhakikisha kwamba zinatengeneza mazingira mazuri na stahiki ya kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu wote tulioko sekta binafsi, tulioko serikalini, lengo letu ni moja la kutafsiri azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha tunapunguza ama kutokomeza kabisa vifo ambavyo vinaweza vikawa si vya msingi na hasa vinavyosababishwa na magonjwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Kwa machache haya ninaomba kuwasilisha mgeni rasmi. Asante.
Asante sana. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukio hili liko live na SUA Television na wanarusha live tukio hili. Ninaomba sasa nimkaribishe mwakilishi wa FAO kwa ajili ya salamu. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Madaktari Tanzania, Mheshimiwa mwenyekiti wa Baraza la Vetenari, mabibi na mabwana, protocol imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa salamu yetu ile maarufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, niko hapa kuwasilisha masalamu kutoka kwa kiongozi wangu mkazi wa FAO Tanzania, lakini pia na wadau wengine wa maendeleo ambao wamekuwa sehemu ya hili kusanyiko. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama FAO tunatambua vizuri kabisa mchango wa madaktari Chama cha Madaktari katika kuendeleza swala la mifugo, lakini pia kulinda, tunasema public health, kulinda jamii yenyewe kwenye magonjwa na uhakika wa chakula. Huu ni mchango mkubwa sana wanatoa. Kwa hiyo sisi kama FAO tuko committed kuendelea kufanya kazi na baraza, kufanya kazi na wizara, kufanya kazi na chama cha madaktari na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ujumla. Naomba salamu za mgeni FAO rep ambaye hajaweza kufika hapa. Alipenda sana kuja Iringa, huwa ni mpenzi mzuri sana wa kanda hii, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa na majukumu mengine. Mgeni rasmi, ni hayo tu, na kwamba tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na vyama vyote viwili cha TAVEPA na TVA katika kudumisha kazi tunayofanya kama madaktari. Asante sana.
Asante sana FAO kwa salamu hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa nimwalike aje atoe salamu mwakilishi waonesha bidhaa aliyoandaliwa. Waonesha bidhaa walioandaliwa kwa ajili ya kutoa salamu, karibu. Baada ya hapo tutapata burudani. Baada ya salamu hizi tujiandae kwa ajili ya burudani.
Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Iringa, mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Mifugo, mwenyekiti wa chama cha madaktari wa mifugo, mwenyekiti wa baraza la usajili wa madaktari wa mifugo, wawakilishi wa Wizara ya Mifugo, wawakilishi wa taasisi mbalimbali, pamoja na madaktari wa mifugo na washiriki wote. Itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Dr. Simba Mfaume, ni mfanyakazi wa kampuni ya Silverlands ambayo iko hapa mkoani Iringa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa, ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii ambao ni viongozi wa vyama vya wataalamu wa mifugo wa TVA pamoja na TAVEPA. Napenda pia kushukuru serikali kwa kuunga mkono uwepo wa shughuli hii hapa katika mkoa wa Iringa, lakini pia kwa ushiriki na hamasa iliyotolewa na Wizara ya Mifugo kupitia viongozi wake wa idara mbalimbali ambao wako hapa. Ndugu mgeni rasmi, wadau mbalimbali waliopo hapa pamoja na wengine ambao hawakuweza kushiriki katika shughuli hii ya leo ni wadau na wachangiaji wazuri katika ukuaji wa sekta hii ya mifugo katika minyororo mbalimbali ya thamani wanayoifanyia kazi. Wadau hawa ni waajiri wa Watanzania walio wengi katika upande wa uzalishaji pamoja na usambazaji wa bidhaa, lakini pia wanachangia kueneza elimu muhimu sana inayochangia ukuaji wa sekta hii ya mifugo katika ngazi za uzalishaji pamoja na uchakataji. Wadau hawa wanashiriki katika kusambaza bidhaa mbalimbali ambazo zinaongeza tija katika uzalishaji wa mifugo. Pamoja na kwamba wadau hao wote ni kwa namna fulani wafanyabiashara, lakini kama ilivyo kauli mbiu ya shughuli ya leo, nao pia ni wadau muhimu katika ukuaji wa sekta ya mifugo Tanzania. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote ambao wanashiriki katika sekta hii ya mifugo kuhakikisha kwamba inakuwa na kuchangia katika pato la taifa. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kukuomba wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukipata nafasi uwatembelee hao wadau wanaoshiriki katika shughuli za ukuzaji wa sekta ya mifugo walio ndani ya mkoa wako wa Iringa, ili uweze kujifunza yanayofanyika, lakini pia tuweze kubadilishana mawazo ya namna gani ya kukuza shughuli hizi katika mkoa wa Iringa ziweze kuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi wa nchi hii. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana kwa salamu hizo waonesha bidhaa. Naomba tupate burudani tafadhali, dakika 2. Burudani dakika 2. Baada ya burudani nitamkaribisha mwakilishi wa katibu mkuu. Burudani tafadhali, karibu.
Ngondo kala sala e. E ngondo e. Oh kala sala mifugo kala sala e. Oh mifugo le e. Oh ye kala sala ngondo kala sala. E le e. Nasema kala sala mifugo kala sala e. Oh ngondo le e a. Oh le e a e ngondo. Nasema lo le e a e. Nasema kala sala ngondo kala sala e ngondo oh le e a e. Nasema kala sala ngondo kala sala o. Oh mwalimu kasema e. Oh mwalimu kasema e. E a e. Oye kala sala ngondo kala sala o. Oh mifugo le e a e. Nasema lo le e a e. Oh mwalimu kasema o. Oh mwalimu kasema. Yote nini? We mizengo na imale. We mifugo na imale. We mifugo na imale. Yeah, mifugo na imale. Ya ya ya. Mifugo na imale. Mifugo na imale. Ya. We mifugo na imale. Mama mizengo na imale. Mizengo na imale. Ya mizengo na imale. Mizengo na imale. Mizengo na imale. Oh mizengo na imale. Mama mizengo na imale. Oh madokta na imale. Madokta na imale. Ya mizengo na imale. Mizengo na imale. Ya mizengo na imale. Mizengo na imale. Oh madokta na imale. Madokta na imale. Ya mizengo na imale. Mizengo na imale. Ya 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 mizengo na imale. Mizengo na imale. Ya ya mizengo na imale. Mizengo na imale. Oh mizengo na imale. Oh mizengo na imale. Mizengo na imale. Ya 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 mizengo na imale. Mizengo na imale. Mizengo na imale. Mizengo na imale. Mama mizengo na imale. Oh mizengo na imale. Oh mizengo na imale. Mizengo na imale. Mizengo na imale. Mizengo na imale. Mama mizengo na imale. Mizengo na imale. Mizengo na imale. Mizengo na imale.
Asante sana. Makofi kwao. Asante sana, burudani nzuri hiyo kabisa ya asili. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa naomba nimkaribishe mwakilishi wa Katibu Mkuu tupate salamu za wizarani. Karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Joseph Serukamba, Mwenyekiti wa TVA Profesa Hezron Karimuribo, Mwenyekiti wa Baraza la Veterinary Tanzania RVCT Profesa Kusiluka, lakini mwenyekiti wa TAVEPA pia tambue uwepo wako, mwakilishi wa mkurugenzi mkazi wa FAO Dr. Ole Naseli, nitambue uwepo wako, ndugu viongozi wote meza kuu na jukwaa kuu, washiriki wote wa maadhimisho haya ya siku ya afya ya wanyama. Nitambue uwepo wa vikundi mbalimbali pia ambao vimeungana nasi katika siku hii ya leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Iringa hoye! Mkuu wa mkoa safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nifikishe salamu za Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambaye angetamani sana kuwepo hapa, lakini kwa kipindi hiki cha siku tatu ambazo tumekuwepo hapa amekuwa na majukumu mengine. Natambua unafahamu kwamba katika kipindi hiki cha siku zote hizi mbili tatu tumekuwa na maadhimisho pia ya sherehe za Muungano. Viongozi wetu wengi walikuwa kule Dar es Salaam kwa ajili ya maadhimisho yale. Sasa alitutuma mimi pamoja na meza kuu tuje tuwawakilishe wao wakiwa katika jukumu lile. Na sisi katika siku hizi tatu ambazo tumekuwepo Iringa tumefanya mambo mbalimbali ambayo yameelezwa hapa na mwenyekiti wa jumuiya ya TVA, lakini pia na mkurugenzi wa huduma za afya ya mifugo wa wizara. Tumetoa matibabu kwa wanyama, tumetoa chanjo, tumefanya mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha maadhimisho ya sherehe za Muungano. Kwa hiyo tumeungana na viongozi wetu wa kitaifa na sisi kutoa huduma moja kwa moja kwa watumiaji wetu au kwa wananchi katika eneo hili la Iringa. Nieleze tu kifupi mafanikio ambayo wizara imeweza kuyapata katika kipindi cha hivi karibuni katika zoezi hili la usimamizi wa afya ya wanyama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wizara imeendelea kupanga bajeti yake kuhakikisha kwamba dawa kwa ajili ya matibabu na chanjo kwa ajili ya mifugo zinapatikana katika mamlaka za serikali za mitaa, na huduma hizi za usimamizi wa afya ya mifugo au afya ya wanyama zinapatikana. Katika mwaka wa 2022/23 wizara ilitenga na kupeleka dawa kwa ajili ya kuogesha mifugo kwenye majosho, jumla ya dozi 52,650. Dawa hizi zilifika kwenye vituo vyetu vyote vya kutolea huduma na zilitumika kutoa chanjo, kutoa tiba au kuogesha mifugo ili kuondoa magonjwa yale ambayo yangeweza kuathiri uzalishaji na tija kwa wafugaji wetu. Lakini pia katika mwaka huo huo 22/23 tumeweza pia kujenga majosho ambayo yalikuwa 257 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.9. Tumefanya pia jitihada za kutoa chanjo kwa mifugo kwa bei ya ruzuku ambayo ilikuwa ni jumla ya shilingi bilioni 3 zilitengwa na kutumika kwa ajili ya kutoa chanjo kwa mifugo. Lakini kwa mwaka uliofuatia 23/24 ambao tunaendelea nao, wizara pia imetenga fedha kwa ajili ya kununua dozi au lita 56,000 kwa ajili ya kuogesha mifugo, na hizi pia zina thamani ya shilingi bilioni 2.5. Hii yote ni kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za mheshimiwa wetu, jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuwafikishia wananchi huduma na kuhakikisha kwamba tunafanya uzalishaji wenye tija katika sekta hizi za uzalishaji. Kwa mwaka huu pia tunaendelea na zoezi la ujenzi wa majosho ambapo tumetenga kujenga majosho 246 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 5.6. Katika hizi tayari shilingi bilioni 3.8 zimeshapelekwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya ujenzi wa majosho hayo. Wizara iliamua kubadilisha utaratibu uliokutumia awali wa kujenga moja kwa moja kutoka wizarani, na sasa fedha hizi tunapeleka kwenye mamlaka za serikali za mitaa ili wao waweze kutekeleza jukumu hili kwa karibu zaidi na kuharakisha mchakato wa kuletea maendeleo wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa uzalishaji wa chanjo wizara imetenga shilingi bilioni 3 na utaratibu wa ununuzi wa chanjo hizo unaendelea ili ziweze kuwafikia wananchi. Lakini kwa mwaka unaokuja pia tumelenga kuongeza utoaji wa huduma hizi hasa katika eneo la afya ya wanyama. Wizara imepanga sasa kuja na mkakati wa chanjo ya kampeni ya chanjo. Tunakwenda kuchanja kwa kampeni nchi nzima, na hapa wizara imeongeza budget Kutoka kiwango ambacho tukitenga awali ambacho kilikuwa hakifikii bilioni 10, sasa tumetenga bilioni 28 kwa ajili ya kwenda kutoa chanjo kwa wananchi, kwa mifugo yote nchini ili kuongeza tija na kuondoa magonjwa au kutokomeza kabisa magonjwa na kuweza kuongeza soko la ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kwa kadri tutakavyokuwa tukichanja mifugo yetu kwa wakati na kwa usahihi, pia tutaongeza tija na mauzo nje ya nchi na hivyo kuongeza fedha za kigeni, lakini pia kuongeza pato la wafugaji wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara pia imeendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba wataalamu hawa wanatengenezewa mazingira mazuri ya kutoa huduma kwa karibu zaidi kwa wananchi. Wizara imeendelea kununua vitendea kazi kama usafiri, pikipiki, na kwa mwaka uliopita mwaka 21 22 tulinunua pikipiki 300 tukazigawa katika mamlaka za mitaa. Mwaka uliofuatilia 22 23 tumenunua pikipiki 1200. Hizi pia tayari zimepelekwa kwenye mamlaka za mitaa kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma. Kwa mwaka huu tunaoenda nao tumetenga bajeti ya kununua pia pikipiki 1200 ambazo pia tutazipeleka kwenye mamlaka za mitaa ili kuongeza nguvu na kuunga mkono jitihada za wenzetu hawa mamlaka za mitaa na serikali za mikoa katika kutoa huduma za tiba pamoja na masuala ya kiutaalamu kwenye mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa jukwaa hili, pia nitambue jitihada zenu za kutoa utaalamu na kutuunganisha katika makongamano. Tumekuwa na kongamano la siku mbili juzi na jana, tumejadili masuala ya kitaalamu na wizara pia imekuja na mkakati ambao tutakwenda kuuzindua kwa ajili ya kuongeza nguvu ya usimamizi na ukuzaji au uendelezaji wa rasilimali watu katika eneo hili la afya ya wanyama. Baada ya kusema hayo, naomba kushukuru kwa kuwepo mgeni rasmi.
Asante sana studio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa TVA Taifa, ambapo yeye sasa atakuja kwa ajili ya kusoma ile hotuba yake. Karibu sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, mkuu wa mkoa wa Iringa na mgeni wetu rasmi, mwakilishi wa katibu mkuu Dr. Charles E. Mhina, kaimu mkurugenzi wa huduma za mifugo Wizara ya Mifugo Dr. Benezeth Lutege, Profesa Lugano Kusiluka ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Veterinari, lakini kuna nafasi yake nyingine haikutambulishwa, pia ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, msajili wa Baraza la Veterinari Tanzania Dr. Amani Kilemile. Nitambue pia uwakilishi wa wakurugenzi katika wilaya ambazo tumekuwa tukifanyia kazi kwa siku tatu, Iringa DC, Kilolo DC pamoja na Iringa Municipality. Naibu Rasi wa Ndaki ya Tiba ya Wanyama na Sayansi za Afya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Profesa Gemeri Bakari, mwakilishi wa mwakilishi mkazi wa Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa yani FAO Dr. Moses Olenesele, viongozi na wanachama cha madaktari wa wanyama Tanzania yani TVA. Pia nitambue uwepo wa viongozi na wanachama cha wasaidizi wa madaktari wa wanyama Tanzania yani TAVEPA. Mgeni rasmi, pia tunao wanafunzi na wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Pia nitambue uwepo wa vikundi mbalimbali vilivyopo siku ya leo, lakini hadhara nzima ya wananchi wa manispaa ya Iringa na viunga vyake mliopo hapa siku ya leo, wadau wengine wa sekta mifugo
Lakini pia nikitambua wadau mbalimbali waliofadhili na kushiriki maonyesho katika maadhimisho haya, natambua FAO, Roll Agrovet, Ashish Life Science, Hester Bioscience Limited, Urus Tanzania, RIC Agrovet, Silverland Tanzania, Wakala wa Maabara ya Veterinary Tanzania, Asas Afrifarm, Kibebe Farm, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania na kwa niaba yangu mimi binafsi, nipende kutoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba kwa kukubali kuja kushiriki nasi kama mgeni rasmi siku ya leo katika tukio tunapohitimisha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya veterinari duniani, yani World Veterinary Day, katika manispaa hii ya Iringa. Tunafahamu majukumu mengi ulionayo na hasa katika wiki ambayo ilikuwa na shughuli kule Zanzibar wanasema ni pirika pirika, kuanzia maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania na pia tunapoelekea maadhimisho siku ya wafanyakazi duniani almaarufu Mei Mosi. Kwetu chama cha TVA na TAVEPA tunakushukuru sana kwa heshima kubwa uliotupatia. Asante sana. Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania ni taasisi iliyosajiliwa na msajili wa jumuiya za kijamii chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. TVA inajumlisha kila daktari nchini aliye na mafunzo ya shahada ya udaktari wa wanyama. Wanachama wetu wanatoka katika taasisi mbalimbali za umma kama vile Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Utalii na Maliasili, Wizara ya Elimu na taasisi zake kama vile vyuo vikuu nchini na kadhalika, na pia hata kutoka sekta binafsi kwa wale watu wanaojiajiri na kuajiriwa. Nichukue fursa hii kuzishukuru taasisi zote kwa kuwaruhusu madaktari na wasaidizi wa madaktari Tanzania kushiriki shughuli mbalimbali katika wiki hii ya maadhimisho ya siku ya veterinari duniani. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho ya siku ya utoaji wa huduma za wanyama duniani husherekewa na madaktari wa wanyama na wasaidizi wao kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa Aprili tangu mwaka 2000. Kama alivyosema makamu mwenyekiti wa TVA, tuna kila sababu ya kujivunia taaluma yetu ya veterinari kwa sababu kulingana na kauli mbiu tunaamini kwamba sisi tuna sehemu katika jamii. Nchini Tanzania ni mara yetu ya pili kuadhimisha kitaifa. Mwaka jana tulikuwa Mwanza, lakini mwaka huu tukasema twende nyanda za juu kusini kwenye mkoa wako wa Iringa, na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sekretariat ya mkoa na pia ofisi ya mkurugenzi wa manispaa. Mara tu tulipoamua kuja Iringa tuliwasilisha ombi letu na mkatukubalia kwamba tuje kufanyia maadhimisho mkoani kwako. Tunakushukuru sana pia kwa kutukubali na kutupokea. Kusanyiko hili na maandalizi yote ya kufanikisha shughuli yameratibiwa kwa pamoja kati ya Chama cha Madaktari wa Wanyama TVA na pacha wetu ambao ni Chama cha Wasaidizi wa Madaktari wa Wanyama TAVEPA. Pia tulishikwa mkono na taasisi mbalimbali zikiwemo Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Baraza la Veterinari VCT, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Wakala wa Maabara ya Veterinari TVLA. Nipende kuchukua fursa hii pia kuwashukuru wote ambao wamefanikisha na kutushika mkono katika shughuli hii. Lakini mgeni rasmi, nawiwa kutambua kwa namna pekee viongozi wa kanda ambao hawakulala usiku na mchana wakiwa hapa Iringa pamoja na Mbeya.
Napenda kutambua hawa viongozi, mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa kanda wa chama cha TVA Dr. Jeremiah Choga, lakini pia katibu Dr. Geoffrey Mbata na mweka hazina wetu Dr. Festo Mombeki wa TVA. Wengine ni viongozi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini wa chama cha wasaidizi wa madaktari TAVEPA, yupo dada yetu Trasila Kipesha ambaye ni makamu mwenyekiti wa TAVEPA kitaifa, lakini pia bwana Conrad Kawonga. Hawa kwa kweli kwa namna ya pekee hawakulala usiku na mchana, na tulikuwa tunafuatia kwa kutumia teknolojia, tulikuwa tuna vikao vyetu vya mtandao. Nakumbuka wiki iliyopita nilikuwa Rome, lakini siku 6 na kila tulipoitisha kikao kwa mtandao walikuwa wako tayari, na ndio maana ukiona vimeelea vimeundwa kwa sababu kuna watu wa kulala. Aidha, napenda kushukuru taasisi na watu binafsi ambao waliungana nasi kwa hali na mali kufanikisha hii. Kwa namna ya pekee nitambue mchango wa pekee wa FAO ambao walitupatia dozi 5,000 za chanjo ya kichaa cha mbwa, lakini pia tunatambua mchango wa taasisi ya Hester Bioscience Africa Limited ambayo ilitupa dozi 10,000 ya chanjo ya sotoka ya mbuzi, kitaalamu inaitwa PPR, ambayo ilikuwa na thamani ya milioni 2.2. Aidha, nichukue fursa hii kutambua wadau wengine ambao wamechangia vifaa na fedha ambazo ni pamoja na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Baraza la Veterinari, Wakala wa Maabara Tanzania, Roll Agrovet, Ashish Life Science, Silverland na wengine. Kauli mbiu yetu mgeni rasmi mwaka huu inasema madaktari wa wanyama ni watoa huduma muhimu wa afya. Kwa kudhihirisha hili kwamba tunayaishi haya tunayosema, mwaka huu kwa siku 3 mfululizo tumetoa huduma za chanjo za kichaa cha mbwa, chanjo za sotoka ya mbuzi na kondoo, huduma ya upasuaji wa wanyama. Nakumbuka kulikuwa na tukio la jana, tulifika hapa tukutegemea kwamba tumekutana na ng'ombe ambaye kwa siku zaidi ya 3 alikuwa ameshindwa kuzaa. Tuliamua kufanya operation ili kumnusuru maisha ya ng'ombe mzazi kwa sababu ndama alikuwa amepotea. Tukaamua timu yetu kufanya upasuaji mkubwa. Tulikuwa tumejiandaa kwa upasuaji mdogo, lakini sisi tumekula kiapo, tunapokutana na hali tunakabiliana nayo hivyo hivyo ilivyo. Lakini pia tulitoa huduma za tiba kwa wanyama mbalimbali na kinga za minyoo, pamoja na kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa tiba na udhibiti wa magonjwa ya wanyama. Lengo na madhumuni ya huduma hizi ni kuhakikisha kwamba wanyama wetu wana afya njema na wenye ustawi mzuri, na pia kwa kufanya hivyo tunachangia kuboresha afya ya walaji wa mazao ya nyama ya wanyama kama vile nyama, maziwa, mayai na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, kamati ya maandalizi ya maadhimisho siku ya veterinari duniani ilipoamua kufanyia maadhimisho mkoani Iringa, hatukubahatisha kwa sababu tulitambua umuhimu wa mkoa wako na ile mikoa mingine ya nyanda za juu kusini katika kuchangia pato la taifa kupitia sekta ya mifugo. Takwimu zetu zinatuonyesha kwamba katika mkoa wa Iringa tuna jumla ya ng'ombe 321,960, lakini pia tuna mbuzi 167,783, tuna kondoo 64,120, tuna kuku zaidi ya milioni 8, na pia tuna nguruwe 101,000 na mbwa takribani 38,850 na paka zaidi ya 12,000. Kilichotufurahisha na kinachotupa hamasa kuendelea kufanya shughuli hizi ni kwamba wakati wa maadhimisho haya tuliona mwitikio mkubwa wa wafugaji na wananchi ambao walijitokeza kwa wingi kila mahali tulipokwenda kushiriki katika kutoa huduma za mifugo na pia ushauri kwa wananchi. Ndugu mgeni rasmi, ninayo heshima kutoa taarifa kwa uthibitisho ninachokifanya kwamba tumefanya kazi katika wilaya, halmashauri za wilaya tatu, Kilolo DC, Iringa DC na Iringa MC. Lakini zaidi ya hapo tulianza mshamsha siku moja kabla ya kuanza huduma hizi tarehe 24, tulikuwa tunatoa elimu kwa umma kwa njia ya television. Tulikuwa TBC1 katika kipindi cha Jambo Tanzania siku ya tarehe 24 Aprili. Lakini pia siku hiyo hiyo mchana tulikuwa kwenye radio ya hapa Furaha FM, lakini tuliweza kutembelea shule mbalimbali kwa sababu tunaamini hawa ndio madaktari watarajiwa wapya, ndio wafugaji watarajiwa wapya, tunahitaji kutembea nao hata katika umri wao wakiwa bado ni wadogo. Kwa siku tatu mfululizo tumetoa huduma katika halmashauri tatu. Ninaahidi kwa sababu bado huduma leo zinaendelea kwamba wiki ijayo, sio zaidi ya hapo, tutawasilisha ofisini kwako takwimu kamili za idadi ya mifugo tuliowachanja, tuliowapasua, tuliohudumia kwa matibabu, ili uwe na kumbukumbu ya kuona kwamba tumeacha alama ndani ya mkoa wako. Siku ya leo huduma bado zinaendelea kwenye banda hapa kwenye viwanja vya Mwembetogwa. Niombe kwa ruhusa yako, kwa sababu wadhifa wako kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa una kila sababu ya kujua kinachoendelea. Tukuombe kwa sababu tukishafunga hapa, kimsingi tunatakiwa tufunge kila kitu, lakini kwa hili mgeni rasmi, tukuombe uturuhusu, kwa sababu sisi tulikula kiapo. Ni moja ya tasnia ambayo wakati wa kuhitimisha ni lazima ule kiapo kwamba utahudumia wanyama wasioongea. Kwa hiyo kwa ruhusa yako uturuhusu kwa leo, ukimaliza tu tuendelee kutoa huduma. Hatutaki kuacha, yani tusisutwe na dhamira yetu kwamba tumeacha wanyama ambao hatujawahudumia. Kwa hiyo tuendelee shughuli hizi mpaka saa 12 tufunge rasmi kwa ruhusa yako. Ndugu mgeni rasmi, shughuli zote zimefanywa hii na Chama cha Madaktari wa Wanyama na wasaidizi wao, zimetolewa bila malipo kwa wanufaika wote. Niombe kusema tu kwamba ifahamike wazi kwamba huduma hizi hazijawa bure kama ambavyo inatazamiwa, lakini kwamba zimegharimiwa na Chama cha Madaktari wa Wanyama pamoja na wadau mbalimbali. Kama tungeamua kuendesha zoezi hili, tulifanya mahesabu ya haraka haraka, tungetumia zaidi ya milioni 50 ili kuweza kununua madawa, chanjo, vifaa tiba na pia usafiri na fedha za kujikimu kwa madaktari ambao wametoka sehemu mbalimbali za nchi hii kuja kushiriki zoezi hili. Tumefanya hivi kama fadhila zetu kwa Watanzania na wananchi wa Iringa ambao walivuja jasho kugharimia elimu tuliyo nayo. Kwa hiyo tunatambua kwamba hili tu tumeanza kama chachu, kwa sababu kazi ya kukinga na kulinda mifugo yetu ni kazi endelevu. Itoshe tu kusema tunatamani kuona kwamba hii iwe ni chachu na kuwafanya wananchi watambue umuhimu wa kuendeleza kushiriki zoezi la kutambua na kukinga afya ya wanyama wao. Ni matarajio yetu kuwa wananchi wa mkoa wa Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla wamehamasika na wataendelea na utaratibu huu wa kutunza wanyama wanaofuga kwa njia sahihi, huku wakiwajali kwa kuwapatia matibabu na chanjo mbalimbali. Nikihitimisha, mgeni rasmi, ninayo heshima sasa kukuomba uongee na hadhara hii, lakini kabla ya hotuba yako kuna matukio makubwa mawili ambayo tunaomba utusaidie. Kwanza, kuna uzinduzi wa mkakati wa rasilimali watu ambao utatanguliwa na maelezo mafupi kutoka kwa mkurugenzi wa rasilimali watu Dr. Mhina, utatufungulia hiyo mkakati ili kwa niaba ya sasa ya kitaifa. Lakini pia kuna wadau na makampuni mbalimbali yaliyoshiriki katika maadhimisho ya siku hii, tumewatambua kwa kuwakabidhi vyeti. Tutaomba utusaidie kuwakabidhi vyeti, halafu uongee na hadhara hii na kutufungia maadhimisho hii. Asante sana mgeni rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati tunaokwenda kuuzindua siku ya leo ni mkakati wa kuendeleza rasilimali watu katika eneo hili la wataalamu wa afya ya mifugo. Mkakati huu umeandaliwa na wizara kwa lengo la kuweka maono ya pamoja ya wadau wote ambao wanahusika na afya ya wanyama pamoja na afya ya binadamu pia, kwa sababu tunakula nyama ambayo kama haijahudumiwa vizuri na wataalamu wetu hawa, magonjwa yaliyo kwenye mifugo yanaweza kuhamia kwenye miili yetu na yakaleta madhara. Yako magonjwa mengi wanayafahamu kwa majina wataalamu hawa. Kwa hiyo tumeona tuje na mkakati ambao ni jumuishi unaoshirikisha wadau wote wa sekta hii ya mifugo, lakini pia hata sekta za kilimo. Wanyama au mifugo inakula mazao ambayo yamelimwa na wakulima. Kama hatutakuwa na mkakati wa pamoja wa kuendeleza hii rasilimali watu, maana yake tutakuwa tunakwenda ku address matatizo vipande vipande. Kwa hiyo tumekuja na mkakati huu ambao una malengo makuu matano, na lengo la kwanza ilikuwa ni kupunguza ile upungufu wa rasilimali watu kwenye mamlaka serikali za mitaa, kwenye wizara na taasisi za serikali, lakini pia na kwenye private sector, sekta binafsi. Tuwe na wataalamu wa kutosha, vyuo viendelee kudahili, viongeze udahili wa wataalamu hawa wa afya ya wanyama. Kwa hiyo tunaweka mikakati ya pamoja ili tuweze kufikia malengo ya kuondoa upungufu wa maafisa ugani katika eneo hili la afya ya wanyama. Lakini malengo mengine ni pamoja na kutumia vifaa au teknolojia za ICT za TEHAMA ili kuwafikia wafugaji wetu kwa urahisi zaidi, waweze kupata huduma zaidi, kuongeza usajili na mbinu mbalimbali za kusajili wataalamu hawa ili wafahamike huku waliko kwenye vijiji, kwenye kata, wafugaji wajue wataalamu wa kuhudumia huduma hizi za afya ya wanyama wanapatikana wapi. Kwa hiyo yako mengi ambayo tumeyaweka kwenye mkakati huu, tutakuomba utakapotuzindulia sasa tutakwenda kuusoma kwa kina, na kwa pamoja sisi pamoja na wadau wetu tutaweza kumobilize rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mkakati huu. Mkakati ambao unakwenda kutuzindulia Mheshimiwa mgeni rasmi unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 19 za Kitanzania, na tunaamini katika kipindi cha miaka 5 tutakaoenda kutekeleza mkakati huu tutaweza kufikia malengo yale ambayo yamewekwa na tutaweza kuinua pia utoaji wa huduma kwa wafugaji wetu na wananchi kwa ujumla. Asante sana Mheshimiwa.
Tomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sogea hapo mbele kwa ajili ya kupata picha nzuri wakati mnazindua mkakati huo. Karibuni viongozi wote kuweza kushuhudia wa meza kuu. 1, 2, 3, wanakata utepe ule, makofi na vigelegele. Asante sana, mkwisha kukata na kuzindua mkakati wetu, lakini pia kwa viongozi wa meza kuu wamesimama hapo hapo, basi itafanyika na zoezi pia la kugawa vyeti.
Mheshimiwa mgeni rasmi kwa mkoa wa Iringa, tunaingia kwenye zoezi la ugawaji vyeti na tumewatambua wadau wetu 17, lakini mdau wetu mwingine muhimu ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe. Basi naomba ni tumkabidhi mwenyekiti wa TVA ili kwa niaba ya chama amkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa cheti. Naomba wakati tunakabidhiana vyeti tupige makofi jamani kwa kuonyesha asante. Anayefuatia ni mdau wetu wa maendeleo lakini aliyewezesha katika shughuli hii kufanikiwa ni Shirika la Chakula Duniani. Mwakilishi mkazi.
Atakayefuatia ni kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Naomba apokee. Tumetambua pia mchango wa Baraza la Veterinari Tanzania. Kwa hiyo naomba msajili wa baraza apokee cheti. Ninaomba tupige makofi jamani. Tuko kwenye sherehe. Lakini anayefuatia mwingine tunaotambua mchango wake ni mkurugenzi mtendaji wa maabara ya veterinari Tanzania Veterinary Laboratory Agency, wakala wa maabara ya veterinari Tanzania, Dr. Mbata. Basi naona yuko mbali. Anayefuatia tunatambua mchango wa Chuo Kikuu cha Sokoine katika shughuli hii, pia tunaomba akabidhiwe mwakilishi wa mkuu, makamu mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo zamani. Wanaofuatia tunaomba tutambue mchango wa
Uongee na hadhara hii.
Mama yangu we, Mama Samia, meshafika mwaka mmoja na umetupa viongozi bora, si wa kuigiza.
Mwenyekiti wa Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania, Profesa Karimuribo, Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Iringa, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri, Mkurugenzi wa Manispaa ya Iringa, mwakilishi wa Katibu Mkuu Daktari Charles Muhina, Kaimu Mkurugenzi wa Huduma za Mifugo Dr. Benezet Lutege, Mwenyekiti wa Baraza la Veterinari Tanzania VCT Profesa Kusilukwa, Msajili wa Baraza la Veterinari Tanzania VCT Dr. Amani Kilemile, Naibu Rasi na Ndaki wa Tiba Wanyama Sayansi ya Afya Chuo Kikuu cha Sokoine ya Kilimo SUA Profesa Germel Bakari, mwakilishi kutoka Shirika la Chakula Duniani FAO Daktari Moses Ole Nasele, viongozi wa Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania, wasaidizi wa Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania TAVEPA, wanafunzi na wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine Kilimo SUA, vikundi mbalimbali vinavyotoa burudani siku hii ya leo, wananchi wote wa Manispaa ya Iringa mliopo hapa siku ya leo, wadau wote wa maendeleo, FAO, Roro Agrovet, Ash Life Science, Urus Tanzania, Riki Agrovet, Silverland, TVLA, Asas, Hasa Bioscience Africa Limited, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na kutupa uhai na afya njema kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu la kuadhimisha siku ya utoaji huduma za afya ya wanyama duniani. Napenda kuwashukuru viongozi wa Chama cha Madaktari wa Mifugo Tanzania TVA na kamati ya maandalizi kwa heshima mlionipa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Pia nitumie fursa hii kuwakaribisha washirika wote mliotoka nje ya mkoa wa Iringa kuja kushiriki maadhimisho haya. Karibuni sana. Ni matumaini yangu kuwepo kwenu mkoani Iringa mmejionea fursa nyingi. Nami niwakumbushe msiache kutembelea vivutio mbalimbali tulivyonavyo ikiwemo hifadhi ya taifa ya Ruaha, makumbusho ya Mkwawa yaliyopo Kalenga, eneo la kihistoria la zama za kale Isimila, pango la Magubike, kaburi la Mtwa Mkwawa, bwawa la Mtera, chemichemi ya maji ya mto Kikongoma, mapango ya Itagutwa, mapango ya Kiponzera na kadhalika. Ndugu washirika, Nimeambiwa kwamba hii ni mara ya pili Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania TVA kuadhimisha siku ya utoaji huduma za afya ya wanyama duniani. Mwaka 2023 ilifanyika mkoani Mwanza. Mwaka huu chama kimeamua maadhimisho haya kufanyika mkoani Iringa. Katika maadhimisho hayo mlikuwa mnatoa huduma za tiba, chanjo na ushauri kwa wafugaji na wananchi. Nawapongeza sana kwa uamuzi huo wa kutupa heshima hii mkoa wa Iringa. Aidha, nimefurahishwa na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema madaktari wa wanyama ni watoa huduma muhimu wa afya. Nami naungana nanyi, kwa hakika mnatoa huduma muhimu kwa ajili ya afya ya wanyama na mnahakikisha afya ya binadamu inaboreshwa kupitia kinga za magonjwa yanayoambukiza baina ya wanyama na binadamu. Ndugu washiriki, nimeambiwa kuwa ndani ya siku tatu mfululizo toka tarehe 25 mpaka leo mmetekeleza shughuli mbalimbali katika halmashauri tatu za mkoa wa Iringa, yaani Kilolo DC, Iringa DC na manispaa ya Iringa, kwa kutoa elimu na kuhamasisha wanafunzi wa jamii kuhusu ufugaji na udhibiti wa magonjwa ya wanyama, huduma ya chanjo na tiba mbalimbali kwa wanyama zinazotolewa pamoja na huduma ya upasuaji wa wanyama wenye shida mbalimbali za afya, ambapo huduma zote zimetolewa bure. Hakika hongereni sana. Ndugu washiriki, huduma ya chanjo kwa magonjwa ya kipaumbele kama vile sotoka ya mbuzi na kondoo PPR na kichaa cha mbwa rabies inatoa mchango mkubwa kwenye mchakato wa serikali kutokomeza magonjwa haya nchini. Aidha, nimeelezwa kuwa kutokomeza ugonjwa wa sotoka ya mbuzi na kondoo ni sehemu ya mkakati wa dunia kutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2030. Kwa nchi yetu tunaungana na juhudi za kimataifa katika kutokomeza ugonjwa huo ambao tukifanikiwa tutaweza kuongeza kipato kwa kaya za wafugaji, kuchangia usalama wa chakula na kuwa na uhakika wa chakula cha asili ya protini. Vile vile, mifugo inapokuwa na afya bora inafungua milango ya kuuza wanyama nje ya nchi kama vile mbuzi, kondoo na mazao yake. Juhudi za serikali ni kutokomeza ugonjwa wa kichaa cha mbwa na ina faida kubwa kwa taifa letu, kwani lengo la kudhibiti na kupunguza madhara yatokanayo na ugonjwa huo unasababisha vifo na madhara makubwa kwa binadamu. Takwimu zetu zinaonyesha kuwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa bado unapatikana zaidi ya nchi 150 duniani na zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 8.6 hutumika kila mwaka katika kutoa matibabu ya wagonjwa waliong'atwa na mbwa wenye kichaa. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 70,000 hufariki kwa kichaa cha mbwa duniani kila mwaka. Kwa Tanzania, takwimu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi zinaonyesha kuwapo kwa wastani wa matukio 3387 ya majeraha kwa binadamu kila mwaka kutokana na kuumwa na mbwa waliohisiwa kuwa na kichaa cha mbwa, na ugonjwa huo husababisha wastani wa vifo vya binadamu 1500 kwa mwaka nchini Tanzania, sawa na wastani wa watu 4 kila siku. Hivyo nawapongeza sana madaktari wa wanyama wasaidizi wenu kwa kuamua kuungana na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu kupitia utoaji wa chanjo na elimu hapa nchini. Ndugu washiriki, natoa rai kwa wananchi na wafugaji wote mkoani Iringa na Tanzania kwa ujumla kuendeleza nia njema madaktari wa wanyama na wasaidizi wao katika kudhibiti magonjwa mbalimbali ya wanyama kupitia chanjo na tiba kwa mifugo hata baada ya maadhimisho haya kufikia tamati siku hii ya leo. Kwa kufanya hivyo, tutawahakikishia walaji wa mazao mbalimbali ya mifugo kama vile nyama, maziwa na mayai usalama wa afya zao na usalama wa mfugaji mwenyewe kwa kujikinga dhidi ya maradhi yanayoweza kuambukizwa kutoka kwa wanyama anaowamiliki. Ndugu washiriki, nitumie hadhara hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuboresha ofisi yetu ya mifugo iliyopo Iringa ambayo ni maabara ya mifugo ya kanda TVLA na kituo cha huduma ya mifugo ZVC. Uwepo wa kituo hicho inawezesha wafugaji wa mkoa wa Iringa kunufaika na huduma bora za kisasa za kimaabara na ushauri unaotolewa. Na hasa wananchi wote tutumie huduma za taasisi hizi katika kuongeza tija ya ufugaji wetu. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wataalamu wa sekta ya mifugo na madaktari wanyama nchini kwamba mnalo jukumu kubwa kuhakikisha nchi yetu inajitosheleza kwa chakula, hasa kile cha jamii ya protini inayotokana na wanyama kama vile nyama, maziwa, samaki na mayai. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii tena kuwakumbusha wataalamu wa mifugo wa umma na sekta binafsi walioko ngazi ya vijiji, kata, makao makuu ya halmashauri na mkoani kutimiza wajibu wenu kitaaluma na kiutendaji katika kutoa huduma bora za kinga, tiba na ugani kwa wanyama na kutoa taarifa za magonjwa kwa haraka ndani ya uratibu uliowekwa na serikali. Mhakikishe mnakuwa karibu na wafugaji ili wapewe huduma kwa wakati kila wanapozihitaji. Ndugu washiriki, ni kwa niaba ya serikali nawahakikishia tena kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan itaendelea kutoa huduma na rasilimali fedha katika sekta ya mifugo na uvuvi nchini pamoja na kuajiri wataalamu mbalimbali kwenye sekta ya mifugo. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kuwasaidia wataalamu wa sekta ya mifugo na uvuvi wanapokuwa na changamoto katika utendaji wa kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Sasa nihitimishe kwa kuwatakia siku njema na muendelee kuadhimisha siku ya utoaji huduma ya afya ya wanyama kwa furaha na amani katika manispaa ya Iringa mpaka mtakapohitimisha shughuli hizi siku hii ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Asante sana.
Piga
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tuketi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa naomba nimwalike makamu mwenyekiti wa TAVEPA Taifa, Madam Kipesha kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, viongozi wote waliohudhuria na washirika wote mliopo mahali hapa, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya washiriki wote waliopo hapa, tunatoa shukrani kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi, kwani tunafahamu majukumu mengi ulionayo, lakini umetuthamini hata umekubali kuwa pamoja nasi. Tunasema asante sana. Pia tunashukuru kwa kuzindua mpango mkakati na pia kutoa vyeti kwa washiriki wote ambao tumekuwa pamoja nao kuanzia tarehe 25 mpaka siku ya leo tunapoenda kuhitimisha. Tunaahidi kutoa huduma bora tena kwa wakati kama serikali ilivyokusudia, maana sisi ni wataalamu wa kisayansi. Sisi tunaonyesha vitendo zaidi kuliko maneno. Sisi kazi yetu ni kuonyesha vitendo zaidi kuliko maneno, na utaendelea kuona kama ulivyoona ndani ya siku tatu hizi tumeendelea kutoa vitendo na watu wa hapa wamekusudia na wameamini kama kweli tupo na huduma hii inafanyika. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na tunashukuru kwa wote ambao wameshiriki na wote ambao wameendelea kuwa mahali hapa. Naomba akaendelee kutangaza yale walioyaona mahali hapa ili huduma yetu endelee kuboreshwa pamoja kwa kushirikiana na wote ambao wako kwenye mnyororo wa huduma yetu. Asante sana mgeni wangu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeshafika mwisho. Tunawashukuru wote kwa kushiriki tukio hili. Tuwatakie siku njema. Asante.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia.
Asante. Asante studio. Basi tuendelee kuwakumbusha Wananchi wa mkoa wa Iringa na viunga vyake kwamba huduma zinaendelea. Kwa hiyo wale wenye mifugo mnaweza mkaleta endelee kupata chanjo. Karibuni sana, huduma bado inaendelea. Madaktari bingwa bado wapo, wanaendelea kutoa huduma. Asanteni sana, muwe na siku njema.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele.